Oya, hivi kwa mfano Elsi akikubali ya game ipigwe, nyinyi mnafanyaje? Game ya Yanga na Simba.
Ipigwe. Yaani kama ningekuwa na uwezo wa kimaamuzi, kwa maana ningekuwa mwanachama. Mimi na imani wa wanachama na nani na wapenzi wa Yanga wote sana hatuitaki.
Wewe game unaitaka uitaki? Kwa nini?
Hatuitaki kwa sababu ile mechi imeharibiwa kimakusudi.
Kivipi?
Wanasema kwamba sisi Yanga tumeharibu kanuni kwa sababu mchezo umeahirishwa. Lakini angalia nani aliyeanza kukosea. Nani alianza? Tusifanye kama vile mtu ambaye anayewahi kituo cha polisi ndio anakuwa anasikilizwa wa kwanza, wa pili ndio anakuwa mhalifu. Ndio ndicho wanachokifanya wao. Lakini kilichotokea hapa, aliyeanza kuharibu huu mchezo ni Simba. Of course umezuiliwa usifanye mazoezi, lakini wapi pamekuruhusu ukizuiliwa kufanya mazoezi unastahiki kugomea mchezo? Hapo ndio kwenye tatizo lilipoanza. Hapa wanaruka hapa. Hii sehemu watu wanaruka hapa. Hawapataki kupazungumzia. Wao wameng'ang'ana tu kwenye kanuni ya kwamba mchezo umeahirishwa na bodi ya ligi, lakini Yanga wamepeleka timu. Lakini kuna mtu hapa ndo alianzisha hizi chokochoko. Wewe peleka timu, alafu ikibainika kwamba huyu amewazuia kuja kufanya mazoezi kwa mujibu wa kanuni, ataadhibiwa. Lakini wao wametoa taarifa saa 8 za usiku hatuendi kucheza. Wao bodi ya ligi saa 4 asubuhi wametangaza mchezo upo. Mpaka saa 8 wameingia kwenye mfumo wa Simba, wamesema bwana mchezo hakuna, umeahirishwa. Maana yake sasa hapa wameenda na akili ya nani? Akili ya Simba, ama wameenda kwa maamuzi ya Simba, wameifavor Simba. Sasa wametuchenjia.
Kwani nyinyi hamtaki? Nyinyi hamtaki.
Hii
Wakipewa pointi 3 Simba inakuwa.
haina shida. Kwanza tutafurahi zaidi sasa tukishuka daraja. Ingawa nasikia bwana kushuka daraja siku hizi hakuna, unapoka tu point 15, hiyo pia zake 3 imeisha. Lakini sisi tungefurahi zaidi tungeshuka daraja, afu ungeona kama championship sio kutamu. Wote mngekuja kule. Yanga dude kubwa kama Lesaji Manara, wote wanakuja kule. Watu hawana mpango tena na ligi kuu. Wote wanakuja championship. Wote mimi nakwambia haki ya Mungu tena. Mimi naombea hiyo hivi hivi. Rais engineer, tunakuomba rais wetu usipeleke timu, potelea mbali, usipeleke timu. Tunajua wewe unachukiwa sana, wewe ndio chanzo cha yote haya hapa. Ni wewe. Wachambuzi wameungana. Kwa hiyo mchambuzi wa kule wa ufalme kule, kuna mchambuzi mwingine yule wa DJ yule. Wale wote wameungana, wale tushawajua sasa hivi. Wale wameamua kuchambua chuki, sio mpira tena. Huo ndio kweli. Wameamua kuchambua chuki, sio mpira. Kwa nini kanuni ya Simba kugomea mchezo hapa hawazungumzii kama karibu hapa? Lakini wameng'ang'ana hapa hapa kwa Yanga. Kwa nini mchezo umeahirishwa? Kwa nini umepeleka timu? Kwa mujibu hapa, yani huyo anamruka pap. Wanaenda sema ambao wanawafavor. Kwa hiyo tunajua wameungana. Tunajua hilo wameungana wachambuzi. Na hii yote sababu ya mtu mwenye mafanikio siku zote huwa ana maadui wengi kuliko marafiki. Hata GSM huyu si mtu mwenye hela. Mo si mtu mwenye hela, lakini amini ni kwamba huyu ndo mwenye maadui wengi kuliko hata mimi na wewe. Kwa sababu mwenye mafanikio, ila wengi waliomzunguka hapa ni wanafiki. Na mnafiki na marafiki na mnafiki na rafiki yametofautiana maneno madogo kidogo. Kwenye rafiki kuna mnafiki humo humo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa haya yote yamepelekea kwa sababu ya mafanikio ya engineer. Amekuja kupindua. Hiyo mwana mapinduzi na GSM mwana mapinduzi katika mpira huu. Kwa hiyo hawataki, roho inawauma. Kwa nini Yanga anataka kuwa bingwa mara 4 mfululizo kama mwenzake? Wanataka istiki hapa hapa. Simba alikuwa bingwa mara 4 mfululizo, Yanga alishindwa. Sasa tunawaambia hivi, msimu huu ndio itawauma. Mama yangu tena katika bingwa zote, msimu wa kwanza 2021 sio 2022, 2022 23, 24, 23, 24. Hii haijauma sana. Hii hapa hii 24 25, huu bingwa huu ndio utawauma kishenzi. Na tunapiga pale pale panapouma. Amini nakwambia, sio tutatoka tu. Bingwa Yanga bana. Haina ubishi hiyo. Yanga bingwa pamoja na yote. Alafu njia ya mafanikio siku zote haijanyoka mjomba. Haijanyoka. Wewe mwenyewe umetoka Mbagala mpaka hapa Kinondoni. Umekatakata sana kona. Ndio mafanikio yenyewe, unaona umefika hapa. Umekula hapa unapigwa na upepo hapa. Ndio njia ya mafanikio. Hiyo ndio njia ya mafanikio. Mafanikio halisi lazima upitie ngumu. Sisi tunakuwa mabingwa msimu 2024, 2025, Yanga bingwa. Lile paredi linarudi tena. Roho inawauma ile paredi kwa sababu walifanya paredi na gala nazi. Wanataka kurudisha nao paredi walilete na mgali ule kama imidege ya Mama Samia hiyo. Imidege ya Mama Samia hiyo. Mnahitaji majina yake mimi, majina magumu magumu ya Kiingereza siawezi hayo.
Kwa hiyo wao wanataka kuita wafunge Dar es Salaam nzima ama wafunge Tanzania nzima wafuatilie wao. Hii roho inauma zile paredi. Wao paredi zao za kitoto. Unaweka gari la nazi shekhe, unaweka kikombe chako. Watu wamekaa madudu ajabu bwana.